Wangu. Hiyo inamaanisha wewe kwamba ni mtu ambaye unaweza mtuma chochote. Mtumwa ni mtu hata unaweza ambia ukiingia nitoe viatu, enda ukalete maji, nataka kuoga, peleka bafu, enda ukaoshe choo, enda kule sokoni, na nataka nikupatie madakika. Kuna wakati tulipokuwa watoto wadogo na wakati ambapo tulikuwa hatujakombolewa na kuokolewa na damu ya Yesu, tulikuwa watumwa. Na mtumwa, sijui wangapi wamekuwa na mfanyikazi. Ukiwa na mfanyikazi ni sio rahisi akuelewe. Vitu vingi unafanya na familia yako, hata kama kuna conversation fulani ambayo ni ya maana ya kifamilia, utaambia mtumwa ondoka nje, maana kuna mambo mazuri tunataka tuongee. Utaambia mtoto wako wa kwanza kaa hapa, wa pili kaa, watatu kaa, wale ambao wamebarikiwa na watoto, na utaambia kama ni mke ama mume wako kaa, lakini mtumwa atatumwa kule nje. Wakati tulikuwa tenda dhambi, tulikuwa ni watumwa, lakini Mungu akatusaidia, akatukomboa, akatutoa katika utumwa. Ndio unasikia Petro akiambiwa wakati walipokuwa wametolewa katika kuvua samaki, Petro akaletwa katika kuwa mwanafunzi. Mmoja Yesu akamwambia, nyinyi si tu wanafunzi wangu, nyinyi mmefanyika kuwa marafiki. Haleluya! Kwa hivyo wakati tulipotoka katika utumwa, tulisonga hatua nyingine, tukaenda katika hatua yenye inaitwa marafiki wa Mungu. Unajua, kuna watu ambao kama mimi, kuna vitu ambavyo watu wa familia yangu hawajui. Hata yule brother yangu mwenye saa kuja kanisa, kuna vitu hajui kwa mimi, lakini kuna vitu ambavyo hawa wanajua. Kuna hata mipango ambayo niko nayo pale mbele, mtu wa familia yangu hajajua, lakini kuna trusted people ambao ni friends, my friends ambao already nimewashirikisha. Haleluya! Kwa ukiwa rafiki wa Mungu, wewe sio mtumwa. Kuna vitu Mungu anaweza kushirikisha nazo. Haleluya! Kwa Mungu ametuchukua kama marafiki, lakini angalia, Mungu alituondoa katika urafiki tena,